Wa kwanza namtambulisha mpenzi wangu Ana hapa.
Ana, tunaomba tu tuashirie mabibi na mabwana tuliokusanyika hapa, amewahi kukuita hilo jina au ni leo tu? Eti anakuitaga eh? Sasa kama ameshawahi kukuita hilo jina, asante. Kama ameshawahi kukuita hilo jina, leo ninaomba kwa hisani ya MC akuite jina lingine zuri ambalo hajazoea zoea kukuita. Karibu kwa utambulisho.
Hilo jina nitampatia baadaye.
Asante. Karibu, tuendelee.
Huyu ndio wa kwanza. Wa pili babangu mzazi,
Popote pale alipo asimame, tumuone tafadhali. Makofi na vigelegele kwake. Aha.
pamoja na mamangu mzazi pia.
Mama mzazi umechaguliwa, simama. Sasa subiri, mama na baba tafadhali naomba mgeukiane, umbusu kidogo mkeo, maana huyo ni halali wako na sisi tuna enjoy pamoja na ninyi. Wakati wa kibusiana jamani, na wewe mgeukie mwenzako mbusu. Wow! Asante sana, na utambulisho uendelee. Mama hajakubali. Yaani baba alipombusu mama akasema subutu nije. Asante, tuendelee.
Amina. Hao ndio ambao wamenilea mimi.
Au ndio walikulea?
Waliaminiana, wakatafutana, wakaaminishiana, wakapeana usahihi, basi nikaja nikatokea mimi.
Wow.
Kwa hiyo wao wakaamua kutengeneza familia. Wa kwanza ni dadangu anaitwa Meli.
Mama na baba tuketi tuendelee na utambulisho wengine. Mungu awabariki sana. Mzee Tai imekubali, bila shaka utakuwa mbunge wakati fulani.
Dada Meli, naomba usimame.
Dada umechaguliwa, makofi kwake. Yes, asante.
Nataka niambie kuwa huyo ndio alikuwa ananiogesha mimi nikiwa mtoto jamani.
Huyo ndiye aliyekuwa akikuogesha. Na unajua kuna process za kumuogesha. Mambo ni mazuri, shukrani sana. Miongoni mwa vitu ambavyo nimeviona kwa biharusi, kama hujaviona, ni miongoni mwa vitu vichache sana ambavyo watu wanavyo, sauti nyororo. Sio unakuwa na mwanamke ndani mkiongea wote wanaume, jamani, na usu. Tuendelee.
Kipekee napenda kuwatambulisha familia yangu. Kwanza napenda kuwatambulisha wazazi wangu,
Wazazi popote pale mlipo mmechaguliwa, baba na mama.
na baba.
Aha. Yes.
Napenda kumtambulisha kwenu shangazi yangu pamoja na mume wake Mr.
Shangazi.
and Mrs. Bori.
Shangazi. Wow. Ah! Uwache wewe. Sasa mzee naomba usikubali. Usikubali. Muoneshe mama na wewe unaweza. Kwa kuchungu huko na wewe wow, wow. Asante. Aha.
Napenda kumtambulisha kwenu mama yangu mkubwa.
Mama mkubwa jamani, wow, mama mkubwa oye.
Napenda kumtambulisha kwenu shangazi yangu.
Shangazi oye.
Napenda kuwatambulisha shemeji yangu mwenyekiti Matayo.
Ah, mheshimiwa. Ndugu zangu, huyu ni mheshimiwa mwenyekiti wa hapa tulipo. Kwa tafadhali adabu zote zizingatiwe, lakini pia ndio shemeji yake na biharusi yetu usiku wa leo. Hongera sana mzee. Tuendelee.
Napenda kuwatambulisha kwenu wadogo zangu. Halo. Napenda kuwatambulisha kwenu wadogo zangu.
Wadogo zake tafadhali simama juu. Sasa sikiliza, twende na moja moja. Twende na moja moja. Yaani kwenye upande huo mimi waga sinaga utani. Yaani kwenye upande huo sinaga mchezo. Ehe. Wadogo zake simama tafadhali. Tuanze na moja moja. Tunaanza na ule wa kwanza. Mtambulishe jina lake nani?
Anaitwa Neema.
Tayari ameshamaliza mchezo ule, kama leo. Tayari.
Bado.
Bado. Sasa vijana wa Mkata. Vijana wenzangu wa Anasoma. Jamani, sasa Neema Mambo, rudi huko shule tafadhali. Kuna 6 mara 5 ni miaka 30 jela, na mimi sitahusika kuja kutolea dhamana, ila akimaliza vijana karibuni. Haya, tuendelee.
Napenda kumtambulisha dada yangu, mke wa mwenyekiti. Dada.
Mke wa mwenyekiti.
Napenda kuwatambulisha kwenu mume wangu kipenzi Emmanuel Leonard Ngomeni. Napenda kuwatambulisha kwenu, japokuwa walishatambulishwa, ila ni watu ambao nawaheshimu sana. Mr. and Mrs. Odinga.
Mr. and Mrs. Odinga, please, Pastor Mama.
Kisha wasimamizi wetu Mr. and Mrs. Jose kama mnavyowaona.
Yeah. Yes.
Napenda kuwatambulisha majirani zangu, marafiki, watumishi wenzangu tunaosali pamoja, wako mahali hapa.
Jamani, tumekaribishwa tena, tujipepee na tujipigie makofi tafadhali. Tumekaribishwa wote kwa pamoja. Na mimi umenikaribisha.
Na wewe.
Ah, okay, asante.
Napenda kumtambulisha kwenu Mchungaji Debora kutoka Lushoto.
Pastor Deborah kutoka Lushoto. Pastor Deborah kutoka Lushoto, Mungu akubariki sana. Mama, naomba usimame tena, Pastor Deborah kutoka Lushoto. Jamani, mpigie makofi mama. Miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza popote pale kitambulisho mchungaji huwa na nyama. Endelee na utambulisho.
Nimemaliza kwa leo.
Umemaliza. Asante sana. Tupigie makofi malkia wetu usiku wa leo kwa utambulisho mzuri kabisa ambao amefanya kwa full confidence. Sasa Dana, ninaomba, tuko hapa watu wengi na wako watu wenye heshima zao mahali hapa. Unaikumbuka siku ya kwanza wakati Brother Ema anakwambia neno moja tu ambalo lilikufanya uwe haujawahi kumkisi hata siku moja? Hiyo inaitwa kisi mwamwamwa. Wow. Hiyo kisi mwamwamwa. Jamani, asante, mambo ni mazuri kabisa, tunaelekea kupata keki.